Ziara hii imefanyika baada ya kuwa na kikao cha baraza la chuo ambacho mahususi kwa kweli waliamua kuja kufanya mkutano wao hapa ili waje kuangalia utekelezaji wa mradi unavyoendelea. Unajua baraza ndio linasimamia kazi zote za chuo na ilikuwa ni vizuri sana baraza liweze kushiriki kwenye ziara hii kuweza kujionea kile kinachoendelea. Kama mnavyofahamu, kupitia mradi ule wa mageuzi ya kiuchumi kwenye elimu ya juu, Chuo Kikuu cha Mzumbe pia kilipata gawio tengeo dola milioni 21 kwa ajili ya kufanya maboresho kwenye kampasi kuu pale Morogoro, lakini pia kuanza ujenzi mpya kabisa kwenye kampasi hapa mkoani Tanga. Tumefurahi, tumepitia maeneo yote ya ujenzi. Ujenzi unaendelea vizuri na kwa wastani mkandarasi ameweza kufikia asilimia 57 ambayo ni pungufu kidogo ya muda wa utekelezaji kulingana na muda tuliopo sasa. Na kama asilimia 3 ambayo hajaweza kufikia utekelezaji, lakini ametuhakikishia mimi na viongozi wenzangu wa Chuo Kikuu Mzumbe kwamba atahakikisha kwamba ujenzi huo unaenda kwa kadiri ulivyopangwa, kwa kuhakikisha kwamba anaongeza idadi ya watumishi katika majengo yote ambayo anayasimamia, lakini pia ametuhakikishia kwamba anaongeza awamu za kufanya kazi. Watafanya kazi mchana, lakini pia watafanya kazi usiku. Lengo letu mkandarasi na kulingana na mkataba ambao tumesainiana naye, mwezi wa 11 anapaswa awe ameshatukabidhi majengo yote ambayo yako hapa, ambayo yanahusisha jengo la academic block, yani jengo la taaluma ambalo ndani yake kuna madarasa, kuna maabara ya kompyuta, lakini pia kuna maofisi ya walimu. Lakini pia atatukabidhi nyumba 4 za walimu ambao watakuja kufanya kazi hapa. Atatukabidhi pia mabweni mawili, bweni la watoto wa kike na watoto wa kiume, ambalo kila bweni linaweza kuchukua wa vijana 180. Ni kazi kubwa, lakini ametuhakikishia kwamba atafanya hivyo. Vile vile hapa tulipo ni jengo la cafeteria ambapo hali sio mbaya, lakini kwa kweli anahitaji kukaza buti kuhakikisha kwamba kulingana na ratiba yetu ya kazi mwezi wa 11 anatukabidhi majengo haya. Tumetembelea pia kituo cha afya kwa kuzingatia kwamba tutakuwa na idadi kubwa ya vijana hapa na watumishi, tunahitaji kuwa na kituo cha afya ambacho pia kitatoa huduma kwenye jamii ambayo inazunguka katika maeneo haya. Kwa kweli kwa majengo haya ya mwanzo tutakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi mwaka huu wa masomo. Na namwangalia tena mkandarasi, mwaka huu wa masomo tunahitaji kuleta wanafunzi katika kampasi hii. Mnajua serikali yetu inaongeza uwekezaji kwenye elimu ya juu, na uwekezaji huu tulioona hapa ni lengo lake kwamba tuwe na nafasi za kuongeza idadi ya wanafunzi, lakini pia kutoa kozi ambazo zinatakiwa katika maeneo haya. Tulikuwa tunaongea na management katika kampasi hizi ambazo zinajengwa nje ya kampasi kuu, tunahitaji kutoa kozi zile za amali. Mnajua elimu na ujuzi ndio mpango mzima sasa hivi. Kwa hiyo hata katika kampasi ambazo zinajengwa nje ya zile kampasi kuu, tumetoa maelekezo kwa wenzetu wa vyuo vikuu, ni muhimu kozi ambazo zinatolewa katika maeneo hayo ziwe ni zile kozi za amali, kozi ambazo zinampa mtu ujuzi wa kujiajiri hata kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo tayari wameshajipanga na mitaala hiyo imeshapitishwa. Kwa hiyo tunamsubiri mkandarasi amalize majengo hayo tuweze kutangaza tayari kuweza kuchukua wanafunzi ambao kwa kweli watakuwa kwenye kampasi hii nzuri mpya, mazingira mazuri, na tunaamini watafanya vizuri kwa sababu mazingira yameshawekwa vizuri. Pamoja na kampasi hii tunafahamu serikali imewekeza pia katika mikoa mingine 14 ambayo ilikuwa haina kampasi za vyuo vikuu. Kwa hiyo ni vile vyuo vikuu vya zamani ambavyo tunavijua vimeenda kujenga katika mikoa hiyo ambayo ilikuwa haina vyuo vikuu, na hivyo sasa tumeweza kuongeza fursa za vijana wa Kitanzania kupata elimu katika maeneo mbalimbali, katika kada mbalimbali kwa kadiri ambavyo watakuwa wanapenda. Kwa hiyo ninapenda niwashukuru viongozi wenzangu kutoka Chuo Kikuu Mzumbe kwa usimamizi mzuri. Tumeona kwa macho ya nje, unaona kwamba ujenzi unaenda vizuri despite kwamba wamechelewa kidogo, lakini kwa ubora tunaona ubora ni mzuri, na tunawasisitizia wazingatie viwango vya ubora ambao vimewekwa katika ujenzi huu, lakini pia wamalize sasa kwa muda. Unaweza ukafanya kwa ubora vizuri sana ukatuchelewesha. Sisi lengo letu mwezi wa 11 wanafunzi waweze kuingia katika majengo haya. Lakini pia tumeangalia mazingira ya hapa Yanahitaji kuzingatia masuala ya smart construction, kuzingatia masuala ya uhifadhi wa mazingira katika ujenzi wetu. Pamoja na kwamba wanasema katika awamu hii hakuna utaratibu huo, lakini nimewaelekeza wazingatie namna ambavyo tutaweza kukusanya maji, tutaweza kuwa na, tutapanda miti, tutaweza kutumia umeme wa jua au upepo. Kwa kweli hiyo ndiyo njia ambayo itatusaidia kama nchi kuepukana na majanga ambayo tunayajua yanayoletwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo katika majenzi yetu yote sasa tutahitaji kujihakikishia kwamba ujenzi ambao unazingatia masuala ya kimazingira kwa kweli unapewa kipaumbele. Kwa hiyo tunawashukuru viongozi, lakini nawashukuru pia timu ya management ambao kwa kweli wameona hali halisi, kwa hiyo hawatakuwa na shida kupitisha madokezo yanayokuja, kuhakikisha kwamba malipo ya mkandarasi yanakuwa fast tracked. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba ujenzi huu tutawapa ushirikiano wenzetu ili kuhakikisha kwamba ujenzi unakamilika kwa wakati na kwa ubora uliotarajiwa. Katika maelekezo mengine niliyotoa, especially kwa upande wa mkandarasi, ni kuwatumia vijana ambao wamehitimu katika VETA katika mkoa huu, ukizingatia kwamba kazi zinazoendelea hapa ndizo zile kwa kweli ambazo vijana wetu ambao wanaenda VETA wanasomea. Kuna ufundi wa ujenzi, kuna ufundi wa kutengeneza furniture, kuna ufundi umeme. Kwa hiyo nimemwelekeza mkandarasi kwa kadiri inavyofaa na inavyoonekana kuwezekana atumie kabisa vijana wa VETA ambao wamehitimu, vijana wa VETA waliopo katika maeneo haya ya Tanga ambao wamehitimu katika fani mbalimbali, na hivyo wangeweza kuongeza mchango wao katika ujenzi, lakini pia wangeweza kupata ujuzi zaidi wanapojihusisha na kazi kwenye real site. Kwa hiyo mkandarasi na kuomba wasiliana na VETA Tanga ili uweze kupata vijana hao. Najua wengi wameshahitimu na huenda wengi hawajaajiriwa au kujiajiri, kwa hiyo itakuwa ni nafasi nzuri ya kutengeneza ajira. Pamoja na hilo, Watanzania wanaozunguka maeneo ya mradi nao inabidi waendelee kunufaika kwa kadiri inavyowezekana, na tunahitaji kupata takwimu zao, kwa sababu tunajua hiyo ni sehemu pia ambao huwa tunakusanya takwimu za namna ambavyo wa jamii imenufaika na mradi kuwepo katika eneo husika. Kwa hiyo mkandarasi, tafadhali na kuomba uzingatie haya.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.